Hizo taarifa. Kwa hiyo sisi kama benki ya NMB tuliona tuanze kuwa na hii huduma ya custodian services ili tuweze kuondoa huo ugumu, tuweze kuwarahisishia investors au watu wanaotaka kuwekeza waweze kuwekeza kwa urahisi zaidi. Kama ilivyokuwa inaelezewa hapa, ukitutumia sisi NMB tutafanya kazi yote kwa ajili yako. Tutakupa taarifa, tutakusaidia kufanya huo muamala. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi zaidi kuliko ukiweza kuhangaika mwenyewe. Kwa hiyo mimi niseme tu tunawakaribisha sana wateja wetu, lakini pia tunajua nyinyi mliopo hapa leo mtakuwa mabalozi wetu, mtaenda kuzungumza kuhusiana na huduma ya NMB Custodian Services ambayo inakuwezesha kukusaidia kufanya uwekezaji wako kwa urahisi. Na niseme tu tutaendelea kutoa elimu ya namna hii zaidi, kama ilivyosema mwanzoni kwamba mliona namna ambavyo ile hati fungani yetu, ile bond ya retail, jinsi ambavyo iliweza kufanikiwa na waliweza kununua mpaka watu wa vijijini. Kwa hiyo tuna jukumu sisi kama benki ya NMB kuendelea kwenda kule vijijini sasa kuwapa elimu zaidi waweze kuweza kuwa na uwezo pia wa kuifuatilia hiyo investment walioifanya, lakini pia kuwafundisha na kuwaelekeza opportunities zingine zilizopo katika uwekezaji wa.
Unawekeza katika hisa, unawekeza katika hati fungani. Kimsingi ni kwamba kama una shughuli zako zingine, ukiwa mfanyabiashara, ukiwa mfanyakazi au mkulima, lakini ni kwamba unataka ufocus kwenye hizo shughuli zako, hizi zingine unawaachia wengine wakusaidie kuzifanya. Una interest ndio kwenye eneo fulani, lakini huna haja ya kwenda kuwekeza moja kwa moja.
Cha muhimu sana ni investor kupata taarifa. Kuna msemo maarufu unasema information is power, eh? Au taarifa ni mtaji. Naamini kwa mwekezaji yoyote yule kupata taarifa sahihi kwa wakati sahihi itamsaidia kufanya decisions ambazo zina taarifa za kutosha, informed decisions. Kwa mfano, tumemsikia Mr. Moremi Marwa anazungumzia kwamba kuna magawio mengi sana ambayo hayajachukuliwa. Sio kwamba hawa watu hawahitaji hizo hela, lakini saa nyingine labda amesahau, yuko bize, labda tangazo lilitoka kwenye gazeti hajaliona, au amehamia kijijini ambako saa nyingine taarifa hazimfikii.
Kweli pesa nyingi ambazo ziko pembeni ambazo haziko kwenye mfumo rasmi zitaweza kuja ziweze kutumika katika shughuli za maendeleo. Kwa hiyo there is a lot of potential na there is potential for growth. Kwa hiyo tutafute, tuwe interested kujua, tuwaelimishe na ndugu zetu na jamaa zetu ili waweze.